Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibu katika kipindi hiki cha Safari ya Ukumbusho. Leo tutafakari na kukumbushana juu ya kauli adhimu ya Imam Ahmad bin Hanbal, Allah amrehemu, inayotufundisha kuhusu umuhimu wa kuwa na nia njema na kutarajia kheri katika maisha yetu yote. Imam Ahmad, Allah amrehemu, alimnasihi kijana wake kwa kumwambia, ewe mwanangu, kusudia kheri, hakika wewe hutaacha kuwa katika kheri kwa muda ambao unaikusudia kheri hiyo. Kauli hii inabeba uzito mkubwa, inatufundisha kuwa kusudio la kheri ni hatua ya kwanza ya mtu kubarikiwa na wema wake, na kwa muda wote mtu anapokusudia kheri, basi atakuwa ndani ya kheri hiyo hata kama bado hajaitenda. Changamoto ya zama zetu, tupo katika nyakati ambazo shughuli zimekuwa nyingi na akili, fikra na nguvu kwa kiasi kikubwa tumezielekeza katika dunia na yale yanayohusiana nayo tu. Wengi wetu tunajikuta tunapitia siku zetu tukiwa tumebanwa na majukumu mengi, na hata yule ambaye hana majukumu naye atasema mambo ni mengi. Hali hii imesababisha upungufu wa subra katika kutenda kheri na kupungua kwa muda wa ibada. Matokeo yake wengi wetu tunashangaa umri unakatika bila kuona athari yoyote. Kwa hali hii, usia wa Imam Ahmad, Allah amrehemu, unakuwa wa thamani kubwa kwa kila Muislamu. Kila mmoja wetu anatakiwa kuushika na kuuweka mbele ya macho yake kwa kuhakikisha kuwa anakusudia kheri, hususan katika masuala ya kiibada katika maisha yake yote. Kwa hivyo, katika kila jambo linalopita kwenye fikra zetu, ratiba za ibada zinapaswa kuwa sehemu za maisha yetu. Tunaishi katika zama ambazo muumini anatakiwa kuwa na msimamo wa ibada katika kila nyanja ya maisha yake. Lakini sasa tunapokaribia kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, usia huu wa Imam Ahmad, Allah amrehemu, unakuwa ni wa muhimu zaidi kwetu. Swali muhimu la kulijibu na la kujiuliza, je, umekusudia kheri zipi kudumu nazo katika mwezi wa Ramadhan? Ramadhan ni mwezi wa kheri, rahma na msamaha. Ni wakati wa kujitahidi kuongeza ibada na kujisafisha kiroho. Kati ya ibada muhimu ambazo tunapaswa kujipangia ni usomaji wa Qur'an. Katika kheri zote usikose kuikusudia kheri ya usomaji wa Qur'an. Sasa jiulize, umepanga mwaka huu kusoma juzu ngapi kwa siku? Unakusudia kupata khatamu ngapi katika Ramadhani hii? Tuihusudu kheri ili tuwe ndani ya kheri. Kwa hakika huenda tukalipwa thawabu kwa kusudio letu, hata kama hatukufanikiwa kikamilifu kutokana na changamoto fulani zinazoweza kutokea. Kusudia kheri itakufuatilia. Tusiache Ramadhani ipite bila faida kwa akhira yetu. Tuweke nia ya kweli ya kheri, tuweke ratiba za ibada na kuhakikisha kuwa tunajitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu.